Wewe.
Doris.
Love you.
Kumemfikia pacha wangu. Mwanaume.
Mambo babe.
Poa, mambo.
Sikujua kama utakuja mapema hivi.
Si nilikwambia sasa nichelewe kwa wakati nilikuwa nimekumisi.
Da, umenisurprise kwa sababu ulivyonipigia simu kwamba kuna sehemu unaenda alafu ukitoka huko ndo unakuja. Nimeshangaa tu simu nakata, dakika 2 umefika. Mambo umemaliza kweli?
Kwani baby kuja hapa mpaka nitoe taarifa ya kiasi hicho? Sina mimi ni kwangu. Nakuja kwa mpenzi wangu, nitoe taarifa gani?
Kitu kingine?
Kuna kitu nataka nikwambie.
Wewe umeanza. Kitu gani hicho?
Na ni kizuri tu.
Haya, niambie kitu gani ambacho unataka kuniambia?
Mimi nilikuwa nataka nipate mtoto mapema tu mwanzo shule.
Mtoto sasa hizi?
Usiniambie una hela bana.
Subiri kwanza. Mimi nakumbuka mara ya mwisho tulishaongelea hilo swala. Na tulikubaliana kabisa kwamba wewe mwenyewe si ndio uliniambia kwamba kwa sasa hizi mazingira tulionayo huwezi kuzaa kushika mimba mapema. Sasa hizi swala la mtoto linakujaje? Si tulishalijadili hilo swala.
Basi baby bana, baby yaishe. Yaishe bana.
Au umesahau?
Mimi nilikuwa nakutania tu nikusikia unasemaje. Lakini sasa ni
Love you. Nani?
Mimi sijui.
Subiri. Karibu.
Surprise!
Wewe.
Doris. Baby, mbona sielewi? Baby, Doris chumbani kwako vipi? Ah, sielewi.
Subiri. Wewe nani?
Unaniuliza swali gani hilo baby? Doris amejia nini chumbani kwako? Vipi hapo? Nataka nielewe. Baby, nauliza Doris amejia nini chumbani kwako?
Anaitwa nani huyo?
Ah ah, kwani baby humjui huyo au?
Yule mpenzi wangu.
Ah, na mimi ni mpenzi wako.
Kati yule ndio nani mpenzi wangu?
Kwa hiyo mpenzi wako humjui?
Hebu njoo kwanza, nyinyi msinichanganye.
Hebu niache huko. Mwanaume malaya wewe. Umetoa wapi ujasiri wa kutoka na pacha wangu? Mpaka umemfikia pacha wangu. Mwanaume
Hivi ningejuaje kama huyu ni pacha wako? Nyinyi mnataka kunichanganya akili, si ndio?
Tunakuchanganya nini?
Nataka kunichanganya akili yangu, si ndio?
Nani anakuchanganya? Au wewe ndio umechanganyikiwa?
Wewe. Umetoa wapi ujasiri wa kunipiga?
Ninakupiga kwa sababu umenikera, yani umeniuzi, umenikera.
Sikiliza.
Inawezekana utoke na pacha yangu.
Sikiliza. Wewe. Umekuja hapa nyumbani kama nani? Naongea na wewe. Umekuja hapa nyumbani kama nani? Nisikilizeni. Sawa? Nyinyi mnataka kucheza na akili yangu. Kama wewe ulikuwa una pacha, mimi nilikuwa najua kama una pacha. Ushawahi kunitambulisha pacha?
Kwani wewe huwezi ukaangalia tu kaelewa? Hii ni sura gani?
Nielewe nini? Mimi najua ni mpenzi wangu amekuja nyumbani.
Sasa wewe sikiliza. Hapa si umetupenda wote? Nataka uchague mmoja. Wewe mwanaume niambie.
Nani amemwambia nawapenda?
Uchague mmoja.
Nani amemwambia nawapenda? Siwataki, tokeni.
Sasa kwani mbona umetoka na sisi wote? Hatoki mtu hapa. Mpaka useme unampenda nani?
Tokeni nyumbani kwangu. Siwahitaji wote. Kwa sababu mnaniletea michezo.
Hakuna mtu atoki hapa.
Sasa kama wewe ulikuwa ni mpenzi wangu, alafu pacha wako amekuja nyumbani kwangu, unategemea nitampenda nani? Basi nimpende pacha wako, alafu wewe tuachane. Hebu tokeni. Tokeni nyumbani kwangu. Shenzi.